Bwana Germany. Kitu ya kwanza yenye mimi naweza sema huku Western, potapota unakusumbua kwa mara nyingi sana. Potapota napea mwanafunzi mimba na ukimuuliza bwana, hii mimba ni yako, anasema hapana, mimba si yangu. Mimi niko na bibi, ninalalaga na bibi, natoka asubuhi bibi ananipea chai naenda kuendesha nduthi. Hiyo kitu ya kwanza ndio inakusumbua huku Western. Ya pili, kuna mwanafunzi alikuwa class 6 kapachika mimba na potapota. Potapota akaepa. Ni saizi aendeshi nduthi. Alienda kazi, sijui alienda wapi kazi. The same same cases. Juzi juzi kuna mwingine amepachika mwanafunzi mimba wa class 7, anaenda class 8, tulikuwa tumetegemea akuwa anafanya mtihani, sasa hivi amekaa nyumbani. Ako na mimba? Ako na mimba, ako karibu kuzaa. Sasa hiyo kitu inakusumbua. Kuna mwingine tena saizi sasa ni mara ya tatu. Kuna mwingine naye amepeana mimba mara mbili tu kwa mwanafunzi mmoja. Sasa sisi tukisema chukua mwanafunzi uishi na yeye hataki. Ukisema unataka kumshika, potapota wengine wanamuunga mkono wanataka kukuchapa. Sasa hii kitu inakusumbua sana. Kama mzazi mtilie maanani, tushika hao potapota tuwaeke ndani, wanakusumbua sana sisi huku. Tunasumbua sana.